Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Na by the way, umeona hii? Wewe si ndio unapenda maneno ya makeup? Kujaribu bahati yako leo.
Siku hizi huwezi amini kila advert kama hii. Hii ni scam.
Sio kila kitu ni scam. Hii inaweza kuwa ya ukweli na venye umetafuta kazi.
Ai, sina hiyo nafasi.
Una nafasi. Ona venye amesema. Ukikuwa mshindi unapewa kazi ya kudumu. Si kazi ya siku moja. Hii ni kazi.
Kwa sababu wanatafuta watu wa kuwafanyia kazi kwa bei ya kutupa. Huoni? Madam Salon.
Ona hii. Eh? Pia kuna chance ya kwenda kusomea makeup courses France. Na bado una nafasi.
Kama ni hawa, hawa nishawasikia.
Exactly. So si scam.
Basi acha nikwambie. Tangu the famous Diana ajiunge na Lil Rose, Adam Salon wamekuwa wakipoteza clients. Maceleb, mabibi wa wadosi wote wamehama. Sana.
Exactly. Na ukienda France yuko unapata courses legit. Unakuja unapiga tu pompe na maseleb.
Ah, achana na hiyo mambo. Twende. Sijui na hiyo mambo. Shuhudia.
Mzee, nimekwambia huku watu wanaingia kama wana appointment. Hauna.
Stephanie, ni sawa. It's okay. Babalisha, karibu.
Mmesema hatupumui.
Mbona?
Mnaendelea kutuandama na hatua zenyu za kinyama.
Sijakuelewa.
Nyinyi ni matajiri, mko na pesa sana,
Hilo ni kosa.
mnaishi kwa vila, lakini mnafurahi sana mkiona tukiwa hatuna pahali pa kukaa. Ama ni kwa vile sisi sio my in-laws tena?
Sijakuelewa unaongea nini? Sielewi kwa nini hamuishi kuisumbua family yangu. Tunasikitika mtoto wako alikufa. Hatuwezi kuombeleza kwa amani.
Mr. Banda, kijana wako alienda akaongea na landlady atuondoshe, wakati ambapo tunaishi hii maisha ya kubahatisha. Akamwambia atutoe kwa nyumba.
Labda Alex alikasirika because of what you did to Junior. Sina hizo habari, lakini ni vyema ukaongea na Alex in person.
Tofauti ya yeye na wewe ni gani? Tangu lini ukasikia tunda limeanguka mbali na mti wake? Hii tamaa yenyu itamletea balaa.
Hai, huoni una tamaa? Nilimtuma mke wangu akuletee pesa, badala kusema asante, mnanikashifu. Tafadhali toka, niko na mkutano.
Mr. Banda.
Toka! Usinifanye nikuaibishe kwa kuitia security.
Okay, stop. What's going on?
Diana, just relax. Just come, come, come.
What are you doing here?
No, just wait for it. Just wait. Chill, relax.
Hi. Okay. Okay.
Alex, what's going on? Did I win something?
Diana, pole kwa kuchelewesha. But from today, I will do everything in my power to make you the happiest woman in the world. Diana, will you marry me?
Say yes, Diana. Come on.
What do you say?
Sikutarajia kama kutakuja kuwa na siku ni mke wako. I'm the happiest woman. I hope we'll be this happy forever.
Nimba,
Babako atanikubali?
mawazo yake na maneno yake si bearing kwa nia yangu ya kutaka kuwa mume wako. Diana, walk this journey of life with me.
Yes.
Yes?
Yes. Congratulations. Woo! Yes. Congratulations. Woo!
Alex, I promise to take this journey with you. I will always love you. I love you.
Thank you. I can't wait for you to be my wife.
You too.
Kiusumu. Kiusumu.
Usizichome.
Tusahau mama.
Hatuwezi kusahau.
Hizi picha na hizi nguo hazitusaidii na kitu chochote hapa.
Kwako zinaweza kuwa zina manufaa, lakini kwangu ziko na manufaa.
Kuna njia nyingine mama?
Unajua tunaweza kuzipeleka kwa children's home.
Mama, unataka kupeana nguo za mtu amekufa?
Ataka kuniambia Alisha wangu amekufa.
Mama, hizi picha na hizi nguo zinatuletea mawazo mabaya. Wacha tuzichome na hata itabidi tuhame huku.
Asha, najua akirudi si atatukosa.
Usilie mama. Sijui nitakueleza vipi uelewe. Lakini Alex mwenyewe hataki tukae huku. Itabidi basi tujipange, tuanze tukodishe, manake tuko na uwezo wa kulipa nyumba yetu wenyewe.
Wow. Oh, Alex. I'm gonna meet Mrs. Alex Banda. Wow. Woo. Oh, I'm gonna get married. Yes.
Kuna parcel yako imeingia sasa hivi.
Thank you. Imetoka kwa nani?
Ah, sijui.
Okay, sawa. Asante. Ooh, another surprise. Yes, yes, yes. What? No way. Si Alisha. Ni nani?
Ulikuwa umeenda wapi?
Nimesema nizurure nitafute nyumba ambayo ni ya bei nafuu.
Wewe mbona wajisumbua? Si nimekwambia mimi sitoki huku. Hata wakileta lile tingatinga la kubomoa barabara, naitwa sitoki huku.
Wewe unaona hii mambo ya kuhama inanifurahisha?
Nani alikwambia ndo ukatafute nyumba?
Hatuna pesa ya kulipa kodi hapa. Kama hatutaweza kulipa, tutafukuzwa bila huruma.
Jonte!
Wewe. Wataka nini?
Jonte! Jonte!
Kwani wamtakia nini wewe? Eh?
Jonte! Jonte! Yuko wapi Jonte?
Hujachoka kumuudhi sasa umekuja ndio ili umpandishe hasira kabisa.
Nimekuuliza Jonte yuko wapi?
Sema vile unataka kusema, alafu uende. Jonte hayuko hapa.
Sikizeni. Mkanyeni huyo Jonte wenu. Mwambie aachane na familia yangu.
Eh? Yaani sasa una familia nyingine?
Yaani hakutosheka kumteka nyara mtoto wangu. Mpaka saizi ameanza kunitumia vitisho vya marehemu mimi.
Wewe, hebu ongea maneno ambayo yaeleweka. Si kututoa huku na kutupeleka kule.
Mwambie Jonte kama hana kazi ya kufanya asijipatie shughuli na maisha yangu. Sawa?
Mbona sikuelewi? Huyu Jonte amekufanya nini?
Amefanya jambo la kipuzi, yani la kitoto, hata nashindwa vile nitakavyoeleza.
Sawa, sema.
Tutampatia hizo salamu zako za kitoto.
Na mjitayarishe kuhama hii nyumba. Mngoja nini? Firimbi.
Watuambie kama nani? Wewe ndo wainunua hii nyumba ama wewe ndo wailipia?
Mimi na Alex tupanga harusi yetu hivi karibuni. Na nataka kuanzisha mradi wa kufuga kuku na tumejadiliana huo mradi tutaufanya kwa hii nyumba yenu. Tumeelewana?
Yaani huna adabu. Hata huna shukrani. Sisi wawili tumekulea hapa. Ni mtoto gani ambaye anafukuza wazazi wake? Hii nyumba ni yetu.
Msionyeshe uso zenu za huzuni mimi. Hamukunilea mimi kama mtoto wenu. Mlinitumia kama kijakazi katika hii nyumba. Na washauri, anzeni kuhama na mapema. Na kama kweli mmemiss huyu Alisha kama vile mnavyotaka kutuconvince, si mwende mkaeke tent huko kwa barabara basi.
Wewe uko na damu ya kunguru wewe?
Tafadhali usinipigie kelele mimi. Huna hiyo ruhusa. Wakati ulipokuwa ukinipigia kelele, sikuwa na nguvu wala pahali pa kwenda. Na kwa sasa hiyo fursa huna tena. Umenisikia?
Diana, mbona umetubadilikia hivi? Tulikufanyia uovu gani ndo ili uje ututolee hiyo hasira yako?
Diana, unamwongeleshaje mamako?
Mamangu, eh? Mamangu. Huyu mwanamke hajanizaa mimi. Si mamangu, tafadhali.
Yaani Diana, unaweza kusimama kidete ututukane sisi, utuongeleshe vibaya. Hii nyumba ni yetu, hatutoki.
Watafuta laana, utaipata hiyo laana wewe.
Umechelewa na hizo laana zako. Ungeanza jana. Alisha, huwezi kujilinganisha na mimi. Hivi vita viliisha ulipoaga dunia.
Yaani unataka kutudhihaki? Hii nyumba ni yetu na hatutoki.
Ni sawa. Wakati watu wa kunadi vitu watakapofika hapa, ndo tutajua mwenye hii nyumba ni nani.
Kiusumu. Kiusumu.
Tony.
Ah, Alex.
Unaenda wapi?
I'm just going to inspect farmhands. Yeah.
Wow, unafurahia?
Unajua Alex, dunia ina shida nyingi. Nisipofurahi nitazeeka mapema.
So you don't need to call me manager anymore.
Leo jioni kuna mkutano, manager, and I'll report to you, manager.
Boss wako amekuambia I'm in charge of all documents now, right? I hope you haven't been doing any meddling.
And I also hope that you do not think of meddling through your work, Alex. And by the way, mara hii ukifurushwa itakuwa aibu kubwa sana isiyo na comeback. Manager, I need to go. Excuse me.
What a matured idiot.
Show your charm, lighten up your charm. Your makeup beauty contest is expecting you. Kazi nzuri.
Maze, thanks. Hey, thanks, man. Man, umeniruhusu ni advertise competition ya mam kwa hospitali yako. Hey, maze, thanks.
Unajua hunipendeza sana wakati napata nafasi ya kufanya vyema.
That's admirable.
Naona your mama ameamua kufanya a grand contest this time round.
Yeah. Nakwambia tangu mamangu ampoteze Rose, nguvu zake zote na akili ameziweka kwa kazi.
Hivyo si vibaya, ni vizuri kwa sababu anapofanya kazi, unajua haimpatii muda wote wa kuwa na huzuni.
Kweli kweli kweli.
So unaweza leta hizo flyers nikusaidie kusambaza.
Ah, mazee, mazee. Acha nikuchukulie kwa gari. Sawa. Ah, man. Ah, alafu na yule mgonjwa wangu anaendeleaje ba?
Yule alirauka. Nurses waliniambia kuwa ashaanza biashara.
Biashara? Okay.
Sawa. Acha nikuchukulie.
Sasa.
Sasa hivi. Ah, pole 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 pole. Umechukua zote? Pole pole. Unajua biashara kwenye hizi street ni hatari sana.
Yaani mimi nilikesha nikifanya hii kazi.
Ni sawa, unaweza ukatengeneza zingine nyingi, lakini muhimu zaidi ni uhai wako. Hebu twende.
Asante.
You're welcome. Eugene anahitaji msaada wako.
Aha. Kidogo basi. Niambie.
I have an idea.
Alisha, umerudi?
Ndio. Samahani, nitaenda kubadilisha alafu niende nikaoshe hizi bedsheets.
Ngoja kwanza. Nilielezwa na nurses kuwa unatengeneza creams nzuri nzuri.
Ndio.
Unaweza nitengenezea niuzie rafiki zangu?
Bila shaka unataka kiasi gani?
Nilikuwa nataka
Chupa moja?
Nataka kama 100 ya kila aina unayotengeneza.
Hizo zote? Sawa, nitajaribu sana, kesho asubuhi zitakuwa ready.
Usinibwage?
Siwezi kubwaga.
Na usipochukua pesa, sitachukua hizo products.
Hata sijui nikushukuru vipi. Asanti.
And I need you to run one more errand. Get me all the information that you can get on this Banda company. I need to know their location, their shareholding, their net worth, everything. Good.
Mom, umekuja bila kunijulisha, kuna tatizo?
Hi, Tom.
We can.
No. I'm just missing Rose.
Oh.
Na wewe? How have you been?
I'm good.
Kazi unaendeleaje?
Ah, perfect. Yeah.
Good.
Yeah.
Are you available tonight?
Yes.
So we can do dinner?
Yeah, sure.
Okay.
Sure. Mom, unasumbuliwa na kitu?
Jana nilisikia jina ambalo nimeliepuka for a long time.
Okay.
Honestly, I feel awful right now.
Pole.
I think I need to be away for some time.
Mom, you look stressed and I don't think that's a good idea. No, it's not.
Nadhani sijakuwa mtu mzuri hivyo. That's why I don't really have close friends.
Lakini mama, mi nakujua kwa uzuri.
Somebody hurt me a long time ago.
I'm sorry about that.
Unajua sio kila mtu unaweza kumwamini.
Yeah.
Lakini hayo yasikuhusu. Tutazungumza jioni at dinner.
Ah, by the way, Mom, that's my boss. The president of our company. Utamsalimia?
Ndio bosi wa Banda Group of Companies.
Yeah, that's Mr. Banda, the president of this company. Banda Group of Companies. Tangu nije huku amekuwa msaada sana kwangu. Such a father figure. Njoo nikuintroduce.
Si leo. Kuna kitu nimefikiria urgently na nikianza kuzungumza naye sasa itachukua muda.
Ah, salama sana manager.
I'll see you later.
Okay. Bye.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.